Na mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Kenya, tunafahamishwa ya kwamba jeshi la polisi nchini humo limetoa picha za waandamanaji wanaosakwa kutokana na vitendo vyao visivyo halali wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Tunawashauri kuripoti katika kituo cha polisi kilicho karibu kwa hatua zaidi, taarifa ya jeshi la polisi ilisema. Hii inawadia huku Wizara ya Usalama nchini humo ikitoa taarifa kusema kuwa kuna watu wanaotumia fursa ya demokrasia kufanya maandamano kutekeleza machafuko, ghasia na uporaji. Licha ya kusitishwa kwa mswada huo, makundi ya magenge ya wahalifu waporaji wanaendelea kuwa hatari kubwa kwa umma, yakitumia vibaya mipango iliyotangazwa ya maandamano ya amani kuvuruga utulivu wa umma, kuchoma moto, kuzuia usafiri wa umma na kutisha watu wa Kenya kwa kufanya ghasia, taarifa ya Wizara ya Usalama ilisema. Waziri wa Usalama Kithure Kindiki alisema kuwa maovu yote hayo yanapaswa kusitishwa kwa namna yoyote ile. Maandamano ya Jumanne 3 Julai mwaka huu yalishuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya miji nchini Kenya, huku shughuli za kila siku zikitatizwa. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.